Tena mtazamaji, naangalia takwimu zenu kwa sababu tumekuuliza umewahi kufanyia uchunguzi kujua afya ya sikio lako. 2% ndio wanasema wamefanyiwa, 98 wanasema hawajafanyiwa. Tatiana anasema bora nasikia, kuna haja gani ya kufanyiwa? The Bonafide Edition anasema sikio haigonjekangi ovyo ovyo kama vitu zingine. Hemedi Bainito anasema kutoka Lake Magadi Soda, mimi kwa kawaida yes natumia earplay, lakini kuna wengi huwa hawasikii kabisa. Kipindi kizuri sana, asante sana. Gideon B anasema kama bado unasikia vizuri basi hamna shida kabisa. Kelvin Buni anasema anatazama akiwa Busia County. Msichana wangu ako na maumivu kwenye sikio mara kwa mara, na haya ni licha ya kwamba anasafishwa sikio kila wakati. Je, uchungu huo unatokana na nini? Labda unataka kumjibu kwanza kabla tuendelee. Anasema mtoto wake anapata maumivu sikioni mara kwa mara.
Anafaa kuje kwa hospitali aangaliwe, sababu unaweza pata hiyo uchungu kama ye, unajua watoto saa zingine ukuwa crafty. Anaweza kuwa anaingisha vitu ndani ya masikio. Kama anatolewa pia wax kwa masikio kila wakati, inamaanisha kuna shida. Anafaa kuja kwa wataalamu ENT, akuje aangaliwe hiyo masikio.
Roda, kifaa hiki cha kusikia ni nani anavaa? Ni lazima uwe umepoteza uwezo wa kusikia ndio uvae ama huwa ni cha nani, na gharama ya kuvalisha kifaa hicho?
Sibeda, unajua kuvaa hicho kifaa si urembo. Kwa hivyo lazima uwe umepoteza uwezo wa kusikia. Na uwezo wa kusikia kila mtu, mtu yeyote anaweza vaa, mzee, mtoto na mtu yeyote, hata kama wewe, hata kama mimi. Lakini wale wako na aged, wale wazee wengi ni wale wanapoteza uwezo wa kusikia vile wanaenda wakikua wazee. So the hearing inaenda ikiendelea kushuka. Kama wako na watoto wao ama hao wenyewe wanaweza jileta kununua hicho kifaa alafu wanavalishwa. Na lazima tuwachukue the audiogram, hiyo graph umesikia daktari akiongea juu yake, ndio tujue hearing loss yake ni mpaka wapi. Kwa hivyo hicho kifaa kinaweza valiwa na kila mtu, mtoto, hata mtoto ambaye hajawahi enda shule, ama yule ako na miaka midogo sana, kama mzazi amejua mtoto huyo ana uwezo wa kusikia. Na kwa wazazi, unajua unaweza jua mtoto akiwa mdogo hata miezi 3. Kwa sababu kama kwa nyumba yako hata unafunga mlango kwa nguvu na mtoto ako hapo, uoni akistuka, anasikia kelele, uoni akistuka. Lazima ukiwa mzazi mwangalifu utajua huyu mtoto kuna shinda kidogo. Kwa hivyo hearing aid ni ya kila mtu na si urembo.
Na gharama ni shilingi ngapi kuweka na ama kununua?
Sasa ita uwezo wa mfuko wako, kwa sababu unaweza pata ingine inaitwa body worn ya bei rahisi sana, nayo inaweza anguka, inaweza haribika haraka, haina long life.
Italingana na
Na unaweza nunua hata ya milioni 2, kwa sababu ukiwekwa ya cochlear implant, you cannot change that. The doctor will tell us like the behind the ear. But majority of the people who come for to buy, they actually buy them behind.
Tumia Kiswahili kidogo, hiyo ya kuvaa kwa masikio.
Nakwambia
Kiswahili kimekuwa kigumu. Hebu tushauri, hicho kifaa huwa kinatolewa ama unakaa nacho wakati wote?
No, inatolewa.
inatolewa, inatolewa.
Inatolewa. Ukiweka ni kama tuseme kama miwani hizi zangu, nikienda kulala nitatoa, nikienda kuoga nitatoa. Pia hicho kifaa ukiweka, unaweka ukisonga, ukienda kufanya kazi, umeenda shule, unavaa. Ukifika nyumbani, ukienda kulala ndio unatoa. Kwa sababu pia nyumbani kuna watu wanakuongelesha, unataka kusikia wanasema nini. So ukienda kulala utatoa, Ukienda kuoga utatoa.
Na mtu anafunzwa jinsi ya kuvaa na kutoa.
Ya,
Na usafi wake unaosha.
unafunzwa kabisa.
Ndio unataka.
Ndio hiyo lazima ufunzwe kumaintain, kuiweka safi na kuiosha, kwa sababu hiyo kidude kinawekwa ndani inaitwa ear mold. Kama usafishi kila wakati itafunga, itazibika na utasikia hata hearing aid haitakuwa na kazi.
Taziba.
Kwa hivyo lazima uwe una maintain hiyo cleanness ya hicho kifaa.
Unasafisha na nini? Sabuni, deto.
Hapana,
Kuna
kuna spirit ambayo unaweza tumia cotton wool kusafisha nayo na spirit, sio kwa maji, kwa sababu hata ukiwekwa ear mold, hiyo kidunde ya kuwekwa lazima uchukuliwe hiyo impression, ndio ako kakitu katawekwa ndani, ndio kapeleke sauti ndani ya sikio, lazima kawe kama sikio lako, shape ya sikio.
Na huwa zinaharibika, ziko na like unaambiwa uvae kwa muda fulani alafu unakuja kubadilisha.
Zinaharibika sana, lakini zinatengenezwa pia, and then zinaisha battery pia.
Sasa ni lazima ukae ukibadilisha.
Lazima ubadilishe kulingana na vile unatumia your hearing aid, lazima uwe unabadilisha the batteries.
Na nina dakika moja, wewe ndio unasema kauli ya mwisho ya kufunga, kwa sababu ndio tufikie, hatutaki kufikia mahali ambapo tunavaa vifaa vya kutuwezesha kuvaa, japo WHO anasema takriban watu milioni 700 by 2050 watakuwa wakihitaji kuvaa vifaa kama hivi. Tujiepushe vipi? Kwa sababu kazi ni lazima tuende. Mara nyingi unakuwa sasa hiyo matatu ndio unafanya kazi ya jua kali ndio unafanya kila siku. Ni vipi unaweza kutunza masikio yako? Kwa kauli ya mwisho tukifunga.
Kuna vifaa zinaitwa earplug. Kama leo pale Kamkunji uliona walikuwa wanapatiwa earplug waweze kuweka ndani ya masikio ipunguze hiyo sauti. Unaweza tumia hizo earplug, hata kwa gari unaweza weka hizo earplug. Kama unaenda mahali kuna kelele unaweza weka hizo earplug ndio iweze kupunguza sauti, usiweze kusikia sauti ya juu.
Mtu anatoa wapi?
Zinaweza nunuliwa kwa hao wako na akina Roda wako nazo. Ukija hospitali pia tunaweza kukupatia. Pia ukitaka itengenezwe yako kulingana na sikio lako linaweza kutengenezwa.
Na shilingi ngapi?
Inategemea kuanzia hata 500, 200 hadi ya kutegemea na mfuko wako.
Alafu ni kitu ambacho unavalia siku zote, wakati wote unaenda kwenye kelele.
Siku zote na ni akiishi earplug ni kitu rahisi sana.
Naam.
Unapanguza tu hivi unatumia.
Naam, lakini muhimu tukae mara kwa mara tukichunguzwa, si ndio?
Ndio.
Mara ngapi?
Hata kama mara moja kwa mwaka ni sawa.
Mara moja kwa mwaka. Na unajua Masha hapa ameni challenge, anasema yeye kila mwaka anaenda kufanyia uchunguzi wa sikio. Ni mtaalamu wetu wa masuala ya sauti hapa.
Aha.
Yeye anasema mara kwa mara. Nadhani hata mimi nitaenda. Siku moja nilijaribu, nilipowekewa hizo headphones nikakimbia.
Kuja. Ningekuwa na uwezo ningekubeba saa hii tuende.
Twende, nitafanya. Hiyo ni ahadi ambayo nimeweka. Tumekuwa naye Rhoda Kabiti ambaye ni mkurugenzi wa shirika la watoto walio na ulemavu wa kusikia KSDC. Shukran sana kwa elimu ambayo umetupatia. Na tumekuwa naye pia Nancy Kemunto ambaye ni mtaalamu wa mfumo wa kusikia katika hospitali ya MP Shah. Asante sana kwa kuwa nasi kutuelimisha. Mimi nimeelimika sana na nimepata changamoto. Sio, asanteni sana mtazamaji.
Haya. Asante.
Shukran pia kwa kutazama kipindi cha leo. Natumai kwamba umeelimika na nadhani wewe na mimi pia tunaweka miadi kwamba tutaenda kuchunguzwa tujue afya ya sikio letu, masikio yetu. Kutoka kwangu sina la ziada, tukutane kesho Mungu akitujalia. Na mpisha mwenzangu Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.